Yesu asifiwe. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya Nuru ya Asubuhi au Morning Light toka hapa Gilgali, naomba asubuhi hii ni wasalimu nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakaribishe katika kipindi hiki na katika siku hii nzuri ambayo Mungu wetu ametujalia kuwa nayo katika siku ya leo. Ni siku njema, siku ambayo ndani mwake kuna baraka za Bwana, na nataka tuende moja kwa moja katika maandiko ya neno la Mungu ambayo yatatuongoza katika siku hii ya leo, ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Biblia inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali atakapopapata kwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulioko ufuoni usioweza kuhesabika. Hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba katika neema niliyopewa na Mungu katika asubuhi ya leo niweze kusema pamoja na wewe habari ya neno ambalo linasema kwamba acha fikra za kurudi nyuma, au usiwe na fikra za kurudi ulikotoka. Usiwe na fikra za kurudi ulikotoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Habari ya fikra za kurudi ambako mtu umetoka ni jambo jepesi sana kutupata, hasa hasa tunapokutana na ugumu katika safari au uelekeo ambao tulikuwa tunauchukua. Unapokutana na ugumu, wakati mwingine ulivyotegemea ikawa kama sivyo vile ulivyokuwa unategemea, ni vyepesi sana kufikiri wazo la kurudi kule ulikotoka. Wengi sana tunafahamu habari ya safari ya wana wa Israeli. Haikuwa mara moja wala mara mbili. Kila walipokuwa wakikutana na ugumu kwa namna yoyote ile, walikuwa wakifikiria kurudi Misri. Wakikutana na changamoto ya chakula, wanafikiri kurudi nyuma kule walikotoka. Wakikutana na changamoto ya maadui, wanafikiria kurudi walikotoka, kurudi Misri. Wakikutana na changamoto ya jambo lolote lile, kwa mfano walipokuta kuna njia imekuwa ngumu, ni bahari, walifikiria kurudi nyuma kule walikotoka. Ilikuwa ni kawaida yao. Changamoto ya chakula, changamoto ya maji, changamoto ya maadui katika kila namna. Hata Musa alipochelewa kutoka mlimani, yote ilikuwa inawapelekea kufikiri kurudi kule walikotoka. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini huyu mzee Ibrahimu yeye alipokuwa ameitwa na Mungu kwenda kwenye nchi ambayo hata ahadi hakuwa amepewa kwamba ni nchi ipi, jina lake linaitwaje, iliyoko upande gani wa dunia, bado alimwamini Mungu na akawa tayari kusafiri kwenda kwenye hiyo nchi, na akaanza kuiambia familia yake na akaanza kuambia kila mtu kwamba ninahama. Mungu alimwambia kutoka kwa nchi ya baba yake, nchi aliyoizoea, nchi yake mwenyewe. Lakini Ibrahim Hakusita, na ilikuwa ni mara ya kwanza yeye kumsikia huyo Mungu. Hakuwa anamjua kabla ya hapo, kwa sababu hakuwa ameshajifunua kwa watu wa kizazi chake katika maeneo yake aliyokuwa akiishi. Walikuwa na aina nyingine za miungu waliokuwa wakiabudu, lakini huyu Mungu ambaye Mungu alimchagua Ibrahimu alipomwambia nenda kwenye nchi, njoo nitakuonyesha nchi ambayo wewe utaishi, katika hiyo nitakubariki, katika hiyo nitakufanya kwa taifa kubwa, katika hiyo utakuwa baba wa mataifa, katika hiyo utazaa wafalme, utabarikiwa, utafanyika baraka, nitakupa jina kubwa. Ibrahimu aliposikia ahadi hizo za Mungu huyo na hiyo nchi anayotakiwa kuiendea, hakusita, japokuwa hakuwa na uzoefu na huyo Mungu, wala hakuwa anajua maneno mengi sana ya mambo ya rohoni, hakuwa anajua mambo ya sauti tofauti tofauti za ulimwengu wa roho. Bado Ibrahim alitambua kwamba Mungu amemwita huyu Mungu ambaye kwake alikuwa ni Mungu mgeni, alijitambulisha kwake kama Mungu Mwenyezi, ambao leo tunamjua kama Mungu wa Israeli, tunamjua kama Mungu Yehova. Yeye alijitambulisha kwa Ibrahimu kama Mungu Mwenyezi. Kwa Ibrahimu akaanza mipango ya safari. Unaweza kufikiria kitu gani kilitokea katika kipindi hicho ambacho Ibrahimu alikuwa na aga. Bila shaka alikuwa akiwaambia, jamani, mimi naondoka na familia yangu. Familia inamuuliza tunaenda wapi? Anamwambia sijui tunakoelekea, lakini jambo moja najua, kuna Mungu amesema na mimi, huyo Mungu anapajua. Mungu amesema huko atatubariki, huko ni kuzuri sana. Ametuambia ni nchi nzuri ambayo katika hiyo atatubariki. Hiyo nchi inaitwaje? Sijui. Iko upande gani katika mwelekeo wa dunia hii? Tunatoka hapa tukielekea upande gani? Sijui. Mungu mwenyewe atakuwa anatuongoza. Labda anaulizwa na majirani au ndugu zake, wewe unaaga unaenda wapi? Anasema sijui ninakokwenda, najua tu kuna Mungu ameniambia niende, na huyo Mungu anapajua napokwenda. Amesema nikifika huko ataniambia. Hayo sasa unaanzaje safari? Unaelekea upande gani? Mungu ataniambia uelekeo, mimi sijui. Mungu ndiye atakayeniambia tunaelekea upande gani. Kwa hiyo huyu Ibrahimu alikuwa akiulizwa wakati mwingine, labda anagawa mali zake, mashamba yake, labda anajaribu kuambia watu, jamani, nunueni, mimi naondoka, chukua hiki na kile, mimi naondoka. Watu wanamuuliza, mzee, ndugu yetu unaenda wapi? Mimi naenda mahali ambapo sipajui, ila Mungu anapajua. Nitakuwa namsikia Mungu ananielekeza. Mungu yupi? Jina lake nani? Simjui, najua tu amesema anaitwa Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi ndio nani? Na anaishi wapi? Anapatikanaje? Sijui. Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo alikuwa katika mazingira ambayo bila shaka hakukosekana watu waliomwita kichaa, watu waliomwita amechanganyikiwa, watu waliomwita amerukwa na akili, watu waliomwita kwamba bila shaka ameharibikiwa na naenda kuharibikiwa. Hakukosekana watu waliojaribu kumshawishi mkewe, labda msiende, huyu mtu atakwenda kuwapoteza, huko mnakoenda ni wapi hatujui. Amesema tu kwamba tuende wapi, mnaenda hatujui. Kwa hiyo mkiangamia, bila shaka hakukosekana watu waliojaribu kushawishi familia yake, msiende, kataeni. Na mara kadhaa wakati mwingine hutokea kwamba watu hukataa wakati wanapoambiwa na viongozi wao habari ya maono ya Mungu, habari ya mambo Mungu ameelekeza yafanyike. Watu wengine hawakosi kuyapinga na kuyakataa, kwa sababu wao wanataka na wao wasikie wenyewe. Bila shaka watu wa aina hiyo walikuwepo, walimwambia hata Sara, kwani wewe pia usisikie? Wewe huyu mtu anakuambia hata maswali ukimuuliza mengi hana majibu, huyu mtu anawapeleka wapi? Bila shaka watu walimwambia, hebu na wewe subiri. Ilitokea hata kwa Manoa ndugu aliyemzaa Samsoni. Yeye pia mke wake alitokewa na malaika akamweleza habari ya kuzaa mtoto wa uzeeni. Manoa akasema na mimi mwenyewe, mpaka na mimi mwenyewe nisikie, na akataka asikie mwenyewe. Bila shaka walitokea watu wamwambia Sara, na wewe pia ukasikie mwenyewe habari za kuambiwa, halafu maelezo yenyewe hayajitoshelezi. Subiri kama Mungu anataka mwende kweli, na wewe aseme na wewe usikie na wewe mwenyewe.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo kitu ambacho ninakizungumza ndugu zangu, habari ya kukataa au kutokukubali kurudi ulikotoka si jambo jepesi kama vile ambavyo unaweza kulifikiria. Lakini Ibrahim alianza safari, wakaanza kwenda katika mazingira ya namna hiyo na katika safari ya namna hiyo. Maandiko yanasema alijengewa kitu ndani mwake ambacho kilimfanya akatae fikra zozote zile. Bila shaka akaisaidia na familia yake, kwa maana ya mkewe Sarai pamoja na kijana yule alikuwa anaitwa Lutu. Wakaamini kabisa kuna mahali tunakwenda, wakashawishika mioyoni mwao kuna mahali tunakwenda. Ibrahimu akawa kiongozi wa ile safari, akaiambia familia yake kuna mahali tunakwenda, twendeni jamani. Wanaenda na wana imani kubwa kwamba kuna mahali tunakwenda na Mungu ametutayarishia mahali pazuri. Mungu mwenyewe huyo hawajamwona, wanasikia maelekezo, wanasikia labda sauti yake, au wanasikia fikra zikiwaambia moyoni, wanasikia sauti yake mioyoni mwao, wanasikia sauti ya wazi wazi kama tunayosikia kwa masikio ya nyama, vyovyote vile ilivyokuwa, lakini wanasikia sauti. Pengine umbile lake wangetamani walione, lakini hawalioni, maana Mungu ni roho, hawezi hata kumwona. Lakini wakamfuata, wakaenda pamoja na huyo Mungu, wakatembea pamoja na huyo Mungu, wakafuatana naye. Mungu akawaongoza njia, wakaenda wakifuatana na huyo Mungu mpaka walipofika kwenye ile nchi. Maandiko anasema waliacha kabisa, walikataa kabisa fikra za huko walikotoka. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba kukataa au kuondoa fikra za mahali ulikuwa za maono uliokuwa nayo zamani au mahali pokuwa, wakati tunajaribu kujielekeza katika maono mapya, katika dira mpya ya kimungu, si jambo jepesi kama tunavyoweza kudhani. Ni jambo gumu sana kufuta mawazo, hasa unapokutana upinzani, unapokutana ugumu, maono yanakuwa magumu kuyatekeleza, dira za kimungu zinagoma kutekelezeka, wakati mwingine hazikupi uhakika vizuri. Kuondoa maono au kuondoa kumbukumbu za ulikotoka ili usiwaze kurudi si jambo jepesi sana. Wakati mwingine unapokuwa kuna mambo umemwamini Mungu, unapoanza kunachukua hatua za kiimani, unaweza kujikuta kwamba ugumu unapokutana nao unaanza kuwaza, hivi ni Mungu kweli? Hivi sio mawazo yangu kweli? Hivi nikiharibikiwa je? Hivi ikiwa hivi je? Hivi isipotokea je? Mambo hayo yapo kwenye huduma, yako kwenye maendeleo ya kila siku, yapo kwenye maono mbalimbali ya kimungu. Isipokuwa je? Isipotokea je? Isipokuwa kama hivi je? Itakuwaje? Watu watanicheka je? Nikipoteza hizi fedha zangu, rasilimali hizi nikiwa nadhani najaribu kuziwekeza halafu zisirudi, itakuwaje? Mambo kama hayo hujitokeza sana tunapokuwa tunafikiri, tunawaza kwenda mbele katika maono ya Mwenyezi Mungu. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Unaweza ukakataa, lakini haikataliki. Utaifukuza hayo mawazo, utajaribu kuyafukuza, hayafukuziki. Wengine utajaribu hata kukemea, na wengine hata kushauri, kemea, kataa hayo mawazo, utajaribu kuyakemea, utafunga hata kufunga siku tatu, unamaliza kufungua, bado yapo, hayaondoki, bado yapo. Jina la Yesu libarikiwe. Unafanyaje ili uyaondoe? Kwa sababu ni lazima uyaondoe, lazima uyaondoe. Ili uweze kuyaondoa, kitu ambacho ni lazima ukifanye, ni lazima uondoe fikra, lazima uondoe fikra hizo, lazima uondoe. Biblia inasema hawakukumbuka. Wangekumbuka huko walikotoka, wangepata nafasi ya kurejea. Kwa kilichofanya wasirejee nyuma ilikuwa ni kutokukumbuka, kutokukumbuka walikotoka. Lakini unajizuiaje usikumbuke? Ni nini unaweza kufanya usikumbuke? Kukemea hakutakufanya usikumbuke, kufunga hakutakufanya usikumbuke, Kuivunja roho, wengine wanaita roho ya kurudi nyuma, roho ya kuwaza ulikotoka, roho ya kuwaza mapito ya zamani. Wataita roho, watakwambia vunja hiyo roho, fukuza hiyo roho, utakuta bado ipo tu, haiondoki. Unafanyaje usikumbuke? Njia nyepesi ya kufanya usikumbuke, lazima replace, lazima uchukue moja amba kule unakokwenda upaumbe, upatengeneze picha, upatengeneze umbile, uzuri wa kule unakokwenda, yale matokeo tarajiwa uyatengeneze picha, na ile picha iwe halisi katika fikra zako. Ile picha ya unakokwenda, ile picha ya matokeo tarajiwa inapoizidi kukua na kujijenga katika fikra zako, ndivyo ambavyo ile picha ya unakotoka inakwenda inajifuta yenyewe, inakuwa inaondoka. Unakuwa na hamu, unatengeneza hamu, shauku ya kile unachokitarajia. Unapokuwa unachukua hatua za imani, unawekeza muda wako, unawekeza nafasi yako. Saa nyingine unaacha hili ili ufanye lile, ili usijute unapokutana ugumu kawaza ulikotoka. Lazima yale matokeo tarajiwa upate kuyaumbia picha ndani mwako, ndio yachukue nafasi. Lazima kimoja kichukue nafasi ya kingine. Huwezi kuvunja ukafukuza ukakemea halafu ukaacha nafasi wazi. Hilo jambo halitokeagi kwenye fikra. Hakuna fikra za aina hiyo, wala hakuna mtu anaweza kuwa na fikra za aina hiyo. Ili fikra ziumbike, lazima kuwepo na zingine zinazofuta zile zingine. Lazima kuwe kuna maono mengine yanayofuta yale yaliyokuweko. Lazima kuwe kuna matarajio mengine yanayofuta yale ambayo yalikuwepo. Lazima kuwe na sura mpya, umbile la sura, picha ya sura mpya, sura ya uzuri matarajio unakokwenda. Biblia inasema kwamba walikuwa wanaona nchi iliyo bora kuliko ile waliotoka. Hicho ndicho kilifanya wasikumbuke walikotoka, kwa sababu mbele yao walikuwa na picha inayoonyesha nchi nzuri ya huko wanakokwenda. Walikuwa nasema wanaona mji ambao mwenye kubuni misingi yake, mwenye kubuni na kujenga huo mji ni Mungu mwenyewe. Walikuwa wanajiona kama wageni na wapitaji, lakini walikuwa wanaona uzuri wa mbinguni, wakawa na imani kubwa sana, wakaona wanaona watoto wengi. Hawakuwa na dalili za kupata watoto kwa sababu mama yule alikuwa tasa, lakini wakitazama katika roho wanaona watoto wengi, wanaona taifa kubwa ambao ni watoto wao, wanatiwa moyo, wanasonga mbele, wanaendelea kwa sababu ya kile wanachokiona huko mbele, wanafanikiwa sana katika fikra hizo. Wana wa Israeli walishindwa kujenga hiyo, ndio maana kila wakati walikuwa wanawaza kurudi Misri, kwa sababu hiyo walishindwa kujenga ndani mwao, pamoja na miujiza walioona. Miujiza haijengi picha. Usipoamua kujenga mwenyewe picha hiyo, miujiza haitakujengea picha kabisa. Waliona miujiza mikubwa, walisikia, walikuwa na kiongozi mwenye picha anasema na wewe. Wewe mwenyewe usipoumba picha utamlaumu kiongozi bure. Kiongozi atakupa dira, utaikataa mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe huna picha ya kule yeye anakoona na kule anapokuelekeza kwamba mwende, hupaoni wewe, huna picha yake. Usipokubaliana na picha ambayo kiongozi wako anakupa, utampinga, utamwona kama anakosea, utamwona yeye kama ndiye haoni, kumbe wewe ndio hauoni. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba lazima picha mpya ili kukataa fikra za unakotoka na usirudi unakotoka. Lazima uwe na picha halisi ya maono ya matokeo ya kule unakokwenda. Mungu wa mbingu na nchi ambaye namtumikia akubariki na akupe kufanikiwa katika haya ninayofundisha katika asubuhi hii ya leo. Ni Mchungaji Eliab Sentozi kutoka Gilgali, na Mungu akubariki. Baba Mungu wa mbingu na nchi, naomba nikubariki na kukushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umelisema mbele za watoto wako wanaonisikiliza katika Morning Light. Naomba maneno haya yabadilishe kabisa mtazamo na fikra za kila moja na maisha ya kila moja yageuzwe kabisa, ili ya kwamba aweze kujua anakwenda wapi na aweze kuona kwamba maisha yake yanatakiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine, na huduma yake kwa ujumla, maisha yake yote yanahitaji kwenda hatua nyingine na utukufu mwingine sawa sawa na maono yako. Baba, wabariki wote katika jina la Yesu, amen.